Fahamu ninaitwa Mchungaji Baita, pia ni askofu wa jimbo Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo tunaamini kitaeleweka. Kama kuna magonjwa, watu wanaumwa, wamefungwa na nguvu za giza, walio manyumbani, tunawakaribisha mahali hapa. Yesu mtenda muujiza anaenda kuwatendea sasa. Basi kwa kukomboa wakati, basi kulingana na muda wetu umekwisha kusonga, tuingie moja kwa moja kwenye kuabudu na kumuita mhubiri wetu kwa ajili ya neno la Mungu. Tutaabudu kwa ufupi kulingana na muda wetu umekwisha kusonga. Tuingie kwenye neno kwa ajili ya watu wa uponyaji, kama tulivyotangaza kusema, kama kuna watu wako manyumbani mnasikia sauti hii, ni wakati wa uponyaji. Inawezekana ameshangaika hospitalini, lakini ameshindwa kupata majibu, lakini Yesu yule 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 aliyewatendea na wewe atakutendea. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana Yesu anatengeneza njia.
Wakati ambao tunakualika wewe Bwana ukahusike mahali hapa, ukahusike katikati ya ibada hii Bwana. Tunahitaji tukuone, tunahitaji tuone uwezo wako, tunahitaji tuone mamlaka yako Baba, ukitawala mahali hapa Baba, ukitawala mahali hapa, kila chochote e Bwana kinachoweza kujiinua Baba kwa nguvu za giza, ninakiitisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninanyamazisha kimya kila nguvu za uchawi, kila nguvu za uganga na mizimu, ninaitisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikanyamaza kimya, bali Bwana mbinguni
Kuthibitika Baba juu ya mahali hapa. Baba, ninakushukuru, ninaamini yote naenda kuyathibitisha. Ninakanyaga Baba, kuna wengine ni wagonjwa, wengine wanashinda mbalimbali,
watu wa Magore, unakusudi na watu wa mtaa wa Zongone, Baba ukasimame juu yao, lengo na kusudi wakaone neno la wokovu, neno la kusudi wakaone utukufu wako Baba juu ya